Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea katika pati nyingine juu ya swala zima la kuelezana fadhila za funga za sunna ambazo zinapatikana katika miezi yote, katika miezi mitukufu ya Kiislamu na pia nje ya miezi ya mitukufu ya Kiislamu. Funga hizi inshallah ukizifunga utapata fadhila nyingi sana. Katika pati iliyopita tulielezana fadhila ambazo zinapatikana kwa mtu atakayefunga al-ayyamil bidhi, masiku meupe, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Sasa hivi inshallah katika pati hii nyingine tutaelezana, anasema saumu yawmal ithnaini wal khamis, fadhila ambazo zinapatikana kwa mtu atakayefunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, siku mbili hizi kwa wiki, kwa mtu atakayefunga siku mbili hizi kwa wiki. Hadithi aliyotoa Abu Huraira anasema, an Abi Huraira, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana aktharu ma yasuma al-ithnain wal khamis, bwana Mtume alikuwa anakithirisha kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Faqila lahu, bwana Mtume akaulizwa, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi? Faqala, Mtume akasema, innal a'mali, hakika matendo yote ya mwanadamu, tu'radu kulla ithnaini wa khamis, yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Matendo yako yote Allah anayapandisha juu kwake kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Malaika wanachukua matendo yako uliyofanya kwa muda wa wiki nzima, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, basi anapandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume akasema, fayaghfaru Allahu likulli musliman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake kila Muislamu atakayefunga siku ya Jumatatu au siku ya Alhamisi. Matendo yako yanapopandishwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Jumatatu na ukifunga siku hiyo na siku ya Alhamisi, ukifunga siku ya Alhamisi, basi matendo yako kwa Allah yataenda kwa salama na amani, na Mwenyezi Mungu fayaghfarullahu likulli musliman, kila Muislamu aliyefunga siku ya Jumatatu au siku ya Alhamisi, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote kwa sababu kafunga siku hiyo. Hii ni fadhila ambayo inapatikana kwa mtu atakayefunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote ambayo uliyotanguliza. Pia katika hadithi nyingine sahihu aliyopokea al-Imam Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yawm al-ithnaini, Bwana Mtume Muhammad aliulizwa na masahaba kuhusiana na funga ya siku ya Jumatatu. Kwa nini siku ya Jumatatu nafunga ya Rasulullah? Faqala, Bwana Mtume akasema, dhaka yawma wulidtu fihi, siku hiyo ya Jumatatu ni siku ambayo mimi Mtume nimezaliwa. Kwa hiyo nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku niliyozaliwa. Hii ndio happy birthday yangu, sio happy birthday yako wewe uweke miziki, haitakiwi. Mtume alikuwa akifunga siku ya Jumatatu kwa sababu siku ya Jumatatu ndio siku aliyozaliwa. Pia akasema wa unzila alayya Jibril, ndiyo siku malaika Jibrili aliyeniteremkia mimi akanifundisha mambo mengi, ilikuwa ni siku hii ya Jumatatu. Biidhnillahi taala, usikose kufunga siku ya Jumatatu Na siku ya Alhamisi kwa kila wiki, ili usamehewe madhambi yako yote ambayo yametangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia siku ya Jumatatu ndio siku aliyozaliwa Mtume, ndio happy birthday Bwana Mtume. Na wewe ukifikia siku yako kuzaliwa, basi unatakiwa ufunge. Ni vizuri zaidi kufunga kuliko kufanya birthday ambayo haipo katika sheria ya Kiislamu. Inshallah biidhnillahi taala tukutane katika pati nyingine, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika kusoma na kujua fadhila ambazo zinapatikana katika hizi funga za sunna. Hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.